Imo ndani ya ile pombe mle ndani. Unapofanya uzinzi, mauti imo ndani ya ule uzinzi mle ndani, kuna mauti mle ndani, kuna mauti. Sasa hapa hatari ya kuivuta mauti, yaani mtu anaivuta mauti. Unapokuwa umeokoka, ina maana kuokoka ni kukombolewa, ni kuondoka kwenye mauti. Unaondoka kwenye mauti ya kiroho na mauti ya mwili. Ina maana hapa tangu tulipookoka tumeongezewa maisha. Sema nimeongezewa maisha. Nani kati yenu ambaye anasema mchungaji, mimi kuokoka kwangu kumeniongezea maisha? Nyosha mkono hivi. Haya, nyosha mkono. Mama Nasolo, siku nyingi ungekuwa kufa. Huyu hapa. Kuokoka kwako kumekuongezea maisha. Huyu hapa. Alikuja dakika za mwisho, anakuja kumalizikia Mama Nasolo. Nani mwingine alikuja dakika za mwisho? Nyosha mkono hivi. Haya, huyu hapa. Haya, njoo Mama Siri, njoo Kikoti, njoo Mama Nasolo, njoo Mama Richard. Na nani? Mama Diki yuko wapi? Mama Diki simkosaji. Haya, njoo ni hapa. Mama Diki namba 1. Hawa hapa. Ingawa wengi, yani wengi hawa ni malita tu wachache. Ambao walikuja, wanakuja kwa ajili ya kumalizikia. Wanakuja kumalizikia. Wao. Ingawa wengi na wengine huko, nyosha mkono hivi. Hapa wengi msingekuwepo. Unaona? Sasa ina maana mauti hapa inayoongelewa sasa ilikuwa ni mauti mbili. Ina mauti ya mwili na ya roho. Unaona? Baba yako alikuuliza akasema, ye mchungaji anapokuombea anakupaga nini? Unakumbuka ndugu?
Nakumbuka.
Ukamwambia nini?
Nilimwambia wao wanaomba tu hivi hivi.
Akasemaje?
Akasema hivi kwamba siamini hiki kitu, nikasema ni kweli kabisa.
Niambie mimi, mbona ni baba yako? Babake ataka ampeleleze binti yake, amwambie kwamba je, unapoombewa vitu gani zaidi unapewa? Je, ni hivi hivi? Je, ni hivi hivi? Tulipambana, sio mchezo. Vita,
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Miezi mitatu kupambana, kumuinua, kurudisha, kumrudisha mauti, sio mchezo. Huyu hapa walimpima, wakasema yani mwili wake ina maana ni kama umegawanyika. Mapambano makali. Ndugu, hey, Yesu amekuongezea maisha, ina maana umekombolewa kwenye mauti ya roho na ya mwili. Sasa haya, mwingine huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa amekuja hapa, amepoza upande. Huyu hapa na amekuja, mimi tulikuwa hatujuani, ili kanisa liko halijui kanisa hili. Anakuja hapa, anakuja anaomba mchungaji, nisaidie na kiwanja niuze, nisubiri kufa kwangu. Ametoka Dar es Salaam na ameshachoka, amekata, mambo yameharibika, anangoja kufa. Sasa inaona kile kifo, ungekufa mwili na kifo pia cha kiroho. Kusali alikuwa anasali. Unaweza kuwa unasali lakini huna nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwingine huyu hapa. Hapa mko wengi, mko wengi hapa. Tukisema tuanze kuelezana hapa, muda hautatosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mwingine yule pale, Mama Nasolo. Sasa Mama Nasolo ndugu zake wakasema, sasa ina maana umeenda kule umeombewa, je, umepona? Ina maana kwamba utabaki kwenye kanisa hilo hilo? Kwani mtu akienda hospitalini akipona atabaki anahamia wodini? Sasa narudi nyumbani. Ukawajibu nini? Mpelekee mai. Ukajibu nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa sababu nilikuwa nakuja kuomba mpaka wa mwisho,
Yeye alikuwa anakuja kuomba mpako wa mwisho. Niambia hapa sio Roman Katoliki. Hapa hatuna mpako wa mwisho. Hapa ni milele. Unanielewa lakini? Hey, ukawajibu?
nikajibu nitaendelea, nitakuwa naendelea kusali pale pale. Babangu akasema, wagu unasema mimi mlokole nimeokoka? Mimi sipendi.
Yaani ili neno wagu unaitwa mlokole, ili neno mimi silipendi.
Akawa amenichukia kwa sababu
Yaani mnapenda kuitwa walokole. Hivi kweli mnapenda kuitwa walokole?
Jamani, hivi mnapenda neno mlokole? Sisi sio walokole, sisi tumeokoka. Walokole ni wale wanaoendea na kipaimara, ndio walokole. Sisi tumeokoka. Sema mimi nimeokoka.
Mimi nimeokoka.
Sasa ina maana hawa nimetolea mfano tu, ingawa huko huko. Yaani nikiwataja hapa hapa pote panajaa hapa. Sasa hawa ina maana hawa wamekombolewa mauti ya mwili na ya roho. Sasa ujumbe wetu sasa, hatari ya kuivuta mauti. Kuivuta, kuna watu anaivuta mauti, anaivuta. Mwende sasa. Anaivuta mauti. Kuivuta mauti. Kuna watu ambao anaivuta mauti inavutwa, kufa kunavutwa, kufa kunatafutwa. Kuna watu ambao wanatafuta kufa, wanapenda kufa. Wako watu ambao anatafuta kufa, ye mwenyewe anatafuta. Na inaonekana kwamba katika uchunguzi wa wataalamu waliochunguza, wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake. Hata mkishaoana, inaonekana kwamba wanaume wanatangulia kufa mapema zaidi kuliko wanawake. Kwa nini? Wataalamu waliochunguza imegundulika kwamba wanaume wanabidii zaidi kuivuta mauti. Wanaume wanabidii zaidi, wanakuwa na mipango mikali zaidi kuivuta mauti wanaume. Wewe umeona baba ameondoka, bado uko kijana tu maskini. Kuivuta, ameivuta, ameivuta na imempata. Ameivuta. Wewe sema ameivuta. Kwani hajaivuta? Ameivuta. Yani ameivuta. Imegundulika kwamba wanaume wao wanabidii zaidi kuivuta mauti. Wanakuwa na mipango ya kuivuta mauti, wanavuta kifo kuliko wanawake. Ingawa wanawake nao wanavuta, ila wanaume wamezidi zaidi. Wao wamezidi zaidi wanaume. Wao wamezidi zaidi wanaume. Wamezidi zaidi. Yaani kuna tabia fulani fulani. Kwa mfano wanaume wanaovuta bangi zaidi ni wanawake au wanaume? Wanaivuta mauti. Wale unapovuta bangi unaivuta ile mauti, unaivuta kifo, unavuta kifo. Unapovuta sigara unavuta kufa, kwamba kufa, nataka kufa mapema zaidi. Unapofanya ukahaba, umalaya, unavuta kifo. Unatamani kufa mapema zaidi. Hupendi kuishi miaka mingi, unavuta kufa. Unapokunywa pombe unavuta kifo. Unavuta kifo, kwamba kifo, natamani kufa mapema zaidi. Ndani ya pombe kuna sumu. Unapenda kufa mapema zaidi. Ndio mnaona watu wengi katika Afrika au katika Tanzania, watu wengi hawafikishi miaka 100. Watu wengi wamevuta kifo, wamekazana, wamevuta kifo, wamekufa, hawajafikisha miaka 100. Hawajafikisha. Kwa mfano, mnaona mwendo wa vijana wetu wa bodaboda. Bodaboda wengi wanavuta kifo. Bodaboda anavuta kifo. Wanaoendesha pikipiki ovyo ovyo bila kufuata sheria za nchi wanavuta kifo, wanakivuta na wanakufa. Ina maana kwa siku moja kwa Tanzania wanaokufa ni zaidi ya 1000. Si ajabu. Sijui nimesahau labda pengine, lakini kuna wakati fulani walikuwa wametaja namba kamili. Ina maana kwa siku Songea kuna bodaboda amekufa, Mbeya kuna bodaboda amekufa, Dar es Salaam wamekufa bodaboda si wangapi, Iringa wapi, bodaboda ambao wanavuta kwa ajili ya upumbavu wao, wanaendesha pikipiki vibaya, wanavuta, kuvuta kifo, wanakivuta kifo, wanavuta. Mnanielewa? Sasa wanaume Imegundulika kwamba wanaume wao ni hodari sana kuvuta kifo. Wao ndio wanavuta kifo kuliko wanawake. Anaweza mwanaume akawa ameoa mke, unashangaa anatamani mke mwingine, anavuta kifo. Anavuta kifo. Hataki kutulia, kutuliza roho yake. Anavuta kufa. Ndio unashangaa magomvi yameshaanza tayari. Baada ya kuoa mke wake akatulia, chagua mwanamke mmoja huyo huyo, endelea kuwa pamoja naye kwamba Bwana tuendelee mpaka Yesu atakapokuja kutuchukua. Unaona mambo haya. Mambo haya. Sasa yako mambo sasa wanaume, imeonekana kwa wanaume wanavuta sana. Pengine wanavyopenda starehe. Wengine wanakwenda kwenye mabaa huko, wanakaa kwenye mabaa mpaka usiku wa manane kule kwenye mabaa kule. Sasa hata vyakula vyenyewe wanavyokula havijawa bora sana, havina ubora. Labda wanakula chips mayai. Imani chips mayai sio chakula chenye ubora. Unaona? Hawali vile vyakula asilia, hawali. Yaani chips mayai sio chakula chenye ubora. Ni chakula kimepambwa pambwa tu, lakini hakina ubora kile chakula. Hasa kule wanapokuwa kule magengeni, kule kwenye baa, ndio wanakula vile vyakula ambavyo havina ubora. Ama havijengi afya. Havijengi afya. Havijengi. Hasa havijengi afya. Na wengine sasa anakuwa ni kahaba. Kwa siku anatembea na wanawake 20. Yaani anavuta, anaivuta mauti, anayavuta magonjwa. Sasa wako pia watu wa Mungu waliookoka. Baada ya kuokoka wamepewa uzima, wao wanaivuta mauti, wanakivuta kifo, kwamba kwa nini kifo kinachelewa. Wakikaribishwa kwenye maombi wanadharau. Wale wanaodharau maombi wanapenda kufa, yani wasiwe na maisha marefu. Hawapendi maisha marefu. Wale ambao hawapendi maombi, kuomba bidii ya maombi hawana, hawapendi maisha marefu, hawapendi. Kuna wengine kwa mfano hataki utoaji, kutoa sadaka hapendi. Hapendi. Huyu asiyependa kutoa sadaka, inapana hapendi maisha marefu, maana hataki baraka inayotoka kwa Mungu, hapendi. Hapendi. Kuna hapendi maisha marefu. Ndio mnaona sasa watu wengi kufikisha miaka 100 inakuwa ni ngumu. Wengi wamekazana, wamevuta kifo mpaka kimefika kabla ya miaka 70, kabla ya miaka 80, wamekivuta kifo na wametumia nguvu zote mpaka kimefika. Halo, upo lakini? Unanielewa lakini? Wewe umenielewa? Nguvu iliyotumika ni kubwa, kubwa sana kukivuta kifo katika nyumba yako. Na wewe hapa, nguvu iliyotumika ni kubwa sana kukivuta kifo mpaka kifo kimefika nyumbani mwako na kumbeba mme wako, na ametumia nguvu kubwa sana. Nguvu aliyotumia, ameondoka, sijui hata miaka 70 hajafikisha. Yako mambo kama haya. Kwa mfano, pengine labda watoto wengine wadogo wadogo, wasichana, unashangaa msichana anasoma form 1 anaenda kwa haba. Msichana form 1 anaenda kwa mjamzito tayari, anakivuta kifo, anavuta kifo. Huyu msichana baada ya kusoma shule anaanza mawazo machafu, tabia chafu, anavuta kifo ili kwamba anataka kufupiza maisha, asiende mbali, asiwe na miaka mingi ya kuishi duniani. Nimeona pia wako walokole wengi sana pia wanavuta kifo. Walokole wengi na waona wanavuta kifo kabisa. Hebu angalia kwa mfano andiko hili, Wagalatia sura ile ya 5, angalia mstari kuanzia wa 16 pale. Hebu yaangalie mambo haya. Kuvuta kifo. Kwa hiyo kama kuvuta, yani tulivyookoka tumeletwa kwenye uzima. Soma sasa pale tumesema Wagalatia 5 mstari pale wa 16.
Wagalatia 5 mstari wa 16, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na roho kushindana na mwili.
Endelea.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Basi umeona. Kwa sababu haya mambo haya, yani mwili vinashindana na roho. Unakwenda kwenye mazingira ambayo mpaka unajipeleka mahali ambapo utokaji wake unakuwa mgumu. Hutoki. Lakini aliyesababisha, msababishaji ni wewe. Ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kwa mfano sasa ukiangalia hapa katika Isaya, bila shaka sura ya 65 mstari wa 22, tuangalie hapa. Isaya 65 mstari wa 22. Mstari wa 22 pale. Hebu angalia. Isaya
Isaya 65 mstari wa 22, Biblia inasema, hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Ehe. Kuifurahia kazi ya mikono yetu. Anasema yani maisha yenu Mungu anataka muishi maisha marefu. Ninyi mliookoka Mungu anataka muishi maisha marefu. Ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini sasa shida inakuja kuivuta mauti. Hata walioko wanavuta wao wenyewe anavuta. Unaona pale hasira. Unapobaki na hasira unaivuta mauti. Unavuta mauti ya nini? Unakivuta kifo kwenye hiyo nyumba, unavuta kifo, unakiita njoo. Umaskini unauita we mwenyewe, unauita. Waliokoka baada ya kuokoka sasa, baada ya kuokoka, ninyi mliokoka, Mungu anataka muishi maisha marefu, maana anawapa uwezo wa kupinga mauti. Haleluya, haleluya. Waliokoka kama kweli wakisimama pamoja na Yesu wa kweli, wanakuwa na uwezo wa kuipinga mauti. Wanakuwa na uwezo, wanakuwa na nguvu za kupinga mauti, wanaipinga mauti. Unapoipinga mauti, sio unapinga tu kwa kukemea, toka mauti to, unaipinga kimatendo. Wengine tukisema tuanze hapa maombi, anza kukemea, wakati anavuta mauti ye mwenyewe. Kuivuta mauti. Umeona pale tamaa, tamaa. Sasa kwa mfano sasa hao wanaume hawa, mara unaweza kuchangaa, unaona kuna mwanamke ana mdomo mwekundu. Ule mdomo mwekundu unatumiwa na shetani kuivuta mauti kuileta kwako mwanaume. Mdomo mwekundu wa mwanamke unatumiwa na shetani kuivuta mauti kuileta kwako mwanaume. Na wewe ukishaona mwanamke mwenye mdomo mwekundu unatetemeka, unaanza kumpenda kwa ile mdomo mwekundu. Inavutwa mauti toka kwa yule mwanamke. Yule mwanamke amevalishwa na ibilisi, amejipamba. Wanawake warembo, wanawake wanaojilemba sana, wanaandaliwa na shetani kutengeneza mauti. Inawaua wanaume, inawaua wanaume, inawaua kweli kweli, na wanakufa wanaume, wanaume, wanaume wanakufa. Na popote mtakapokwenda wanaume wanakufa sana, wanakufa sana kwa sababu wao wana ujasiri mwingi wa kuivuta mauti. Anatafuta ye mwenyewe, anatafuta. Wanapanga maisha vibaya wanaume. Wakipanga vibaya yale maisha, ikishafika mbele wanaanza kufadhaika, wameivuta mauti. Wanapanga vibaya maisha yao.
Wanaume wakishapanga vibaya maisha yao, kufika pale mbele wanaanza kusikitika, kumbe wamepanga vibaya maisha yao wao wenyewe. Wanaume wanapanga vibaya. Hasa wanawake wao maisha yao, maisha ya wanawake wao angalau siku zinasukuma mbele, wanabaki anavumilia. Mara ananyanyaswa pale nyumbani, anabaki anatafuta mboga ya majani kwa ajili ya kula na watoto. Mwanamke pengine nyumba iko ya majani tu, basi kwa vile ameolewa sasa atafanyeje? Basi anabaki anaishi tu. Yaani wanawake wanakuwa na roho ya uvumilivu, anavumilia. Anakawa anapigwa na mume wake, anavumilia. Basi mwisho anamzoea sasa yule mwanaume, anamzoea kwamba basi kupigwa ndio kulivyo. Mara ni wanawake wanaposuka nywele huwa wanaongeaga mambo fulani fulani. Ngoja niwaambie mambo wanayoongeaga wanawake. Nyi wanaume, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nyi wanaume nisiwaambie? Ngoja niwaambie mambo ambayo wanawake wanaongeaga wanaposuka nywele. Wanaongeaga hivi. Vipi mwenzangu, mume wako? Hey, mimi mwenzio alinikaba hivi, hata wiki nimekabwa. Jana nikaba kweli. Hii wiki amenikaba. Mume wangu ni bahili kweli, mume wangu. Mwenzangu unatumia njia gani? Mimi mwenzio, yani mume wangu hata nikimwomba shilingi 100 utaona anasema kwamba ngoja kwanza niende bafuni. Yani shilingi 100, mwanaume anavaa suruali tatu. Ile shilingi 100 ndio anaiweka suruali ile ya ndani kabisa. Anavaa suruali tatu. Unaona? Basi bahati mbaya tu kwa hiyo tuko hapa kwenye, lakini tungesema tufanye mkaguo wenyewe mngejionea hali ya mambo. Hey! Unasikia? Sasa hawa wanawake wanavumilia. Anadanganywa, mimi sina hela kabisa. Sina hela. I don't have money, sina hela. Yaani wewe kuombaomba tu basi. Yaani wewe mama wewe, mambo gani? Yaani kuombaomba tu kila mara. Jana unajua uliomba. Tena na leo tena. Jamani, Muombage Mungu. Yaani aniombaga mimi tu kila siku. Sasa hawa wao wanavumilia. Wao hasa mwisho wengine anaishi maisha ya kuridhika. Hata kama hali ni mbaya anaridhika. Hata kama pale nyumbani wanawasha koroboi kibatari, anafika anaamua kuridhika kwamba ndio maisha yalivyo. Sasa nitakwenda wapi? Sina kwa kwenda. Anavumilia. Hivi mnavyouza mboga za majani, huwa mnasikitika au hamsikitiki? Mnasikitika au hamsikitiki? Mseme kwa sauti. Mnapokuwa mnatembeza mchicha, je, mnasikitika au hamsikitiki? Mseme, mbona hamsemi? Wanaosikitika waonyeshe mkono. Natembeza mchicha huko nalia. Mungu wangu napata tabu. Natembeza mchicha na mwisho anampa hata jina mtu wake Tabu. Mama Tabu au Mama Shida. Mama Shida yeye kutana naye. Awamu Mama Shida, Mama Mateso, mambo kama hayo. Hasa wanaume sasa unaweza kuona wanaume yani alivyo anacheza, kuna michezo anaita pool, si ndio maana yake? Ile mipira ya mezani. Yani atacheza siku nzima yuko kwenye pool. Je, hivi wanawake wanachezaga pool, wanachezaga? Yani kuna mambo wao hawashughuliki. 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 Sasa kwa mfano unaweza kuona pengine mwanaume ana message za mapenzi kwenye simu yake na anaandika na wanajibizana, anaandika na anaivuta kaburi, anaivuta kaburi, anaivuta, anaivuta kaburi. Wanaume wengi wanakufa upesi, wanaivuta kaburi. Kaburi njoo, kaburi njoo, kaburi njoo, mbona unachelewa? Kaburi, nakupenda kaburi. Wanavuta mipango mibaya na wanakuwa na ujasiri. Wanaume wengi ni wagumu kuonyeka, wagumu. Na natamuonya wanaume. Ndio maana sasa wanaume yani wanatangulia kufa mapema zaidi. Mungu ameamua kutubariki, lakini baraka ya maisha marefu Inatunzwa, lazima itafutwe. Baada ya kuokoka lazima kuomba kwa bidii, yani kupinga dhambi, kumpinga shetani, kuyachukia mabaya. Mtu akikuandikia message ya mapenzi, mwambie njoo, piga magoti, sala ya toba. Mpigishe magoti haraka, sala ya toba. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Lakini kupanga vibaya maisha, kupanga vibaya. Wanaume wengi maisha wanapanga vibaya, wanapanga vibaya, kupanga vibaya. Ingawa pia Biblia inasema ya kwamba kuheshimu baba na mama, kuheshimu baba na mama, kuheshimu mafundisho, malezi, kuheshimu maelekezo. Hivi hapa leo mnapewa maelekezo ili muweze kuwa na maisha marefu. Lazima kuheshimu maelekezo. Kama mheshimu maelekezo, mnaivuta mauti. Sema kuvuta mauti. Sema kuvuta mauti. Sema kuvuta mauti. Kwa mfano sasa andiko hili katika Joshua sura ya 3. Joshua sura ya kwanza mstari wa 3. Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 pale. Haya. Joshua sura ya kwanza mstari wa 3. Hebu angalia pale. Kuivuta mauti. Ngoja ngoja, some na mic. Soma na mic.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa.
Ndiyo.
Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti.
Ndiyo.
Tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Endelea.
Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ndiyo.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Endelea.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Endelea.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Ndiyo.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndiyo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Basi. Yani wanaume wengi kitabu cha Torati, yani Biblia isiondoke kinywani mwako, hawashughuliki kabisa wanaume. Wanaivuta mauti wanaume. Yani ni wavivu kushughulika na Biblia, kulishika neno la Mungu na kulitendea kazi kwa bidii. Wanaume wako nyuma, wanawake wanatangulia mbele. Tangulia mbele. Sio mahodari kuhudhuria ibada wanaume, walegevu kuomba, walegevu, hawapangi mambo vizuri wanaume. Kwa unaona kila mahali. Kwa maisha marefu mmeahidiwa, lakini je, mtaweza kuisukuma mauti baada ya kuivuta? Nyinyi mnavuta, mnaivuta, mnaivuta mauti kabisa. Nashangaa walokole anatamani mambo ya hovyo. Mtu ameokoka anaanza kutamani mambo mabovu, anatamani yasiyokuwa na maana, anatamani mambo mabaya, mauchafu anatamani. Ana mke anatamani kuoa mke mwingine huku ana mke. Jamani, anaivuta mauti, anavuta kufa. Wanaume wengi wanavuta kufa. Wako na wanawake pia wapo na wenyewe wapo. Wako hawa ambao wanaharibu mili yao. Wako wadada ambao wanaharibu mili yao, wanatembea ovyo ovyo na wanaume wapo. Wanajifunza kuvuta bangi na wenyewe, ingawa wao ni wachache zaidi wao. Lakini wako wengine ambao unashangaa anatoa mimba, anashika mimba, anatoa mimba, anavuta mauti. Mama mmoja alikuja kwangu nimuombee, asa mchungaji, nimetoa mimba mara 20. Mimi hapa siwezi kumtaja, nikimtaja baadhi ya watu wanaweza kumjua. Nimetoa mimba mara 20. Sasa nimeona umri wangu nako kwenda na kwenda kwenye coma point. Ina maana sasa nitakufa bila mtoto. Naomba uniombee sasa nizae mtoto angalau.
Je, maisha yangu nitakufa bila mtoto? Nikamwambia siwezi kumwomba Mungu. Yatosha. Umemkufuru Mungu mara 20, ametoa mimba mara 20. Yule mama sura yake mpaka leo hajatoka. Na alishakufa tayari, alishakufa. Aliivuta mauti. Kila unapotoa mimba unaivuta mauti, unaivuta ile mauti, unavuta kufa, kwamba kaburi njoo, kaburi njoo, mbona unachelewa? Sitaki kufikisha miaka 70, sitaki kufikisha miaka 50. Kaburi njoo, kaburi njoo, kaburi njoo, uje kuivuta kaburi. Dada moja ameokoka, siwezi kumtaja. Sasa alikuwa anaishi na mume wake. Sasa wakawa wamezaa mtoto. Mtoto walivyozaa yule mtoto, wameenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ikaonekana mwezi wa 4 yule dada ni mjamzito tayari. Mtoto ana miezi 4, yule dada ameshashika mimba nyingine. Sasa wakaanza kujadiliana, hapa tunafanyeje? Katika kujadiliana wakaona kwamba waende, kulikuwa na dokta fulani ambaye atawasaidia kuitoa mimba ile. Wakaenda kwa dokta yule. Walipoenda kwa dokta yule, alimchoma sindano na akamwelekeza maelekezo fulani jinsi ya kuitoa mimba ile. Yule dada akafariki. Akafariki akiwa na mtoto mmoja. Ina maana amevuta kufa. Kuna watu wengi hata waliookoka, unashangaa anakuja ibada moja kwa mwezi, anaivuta kaburi, anavuta kaburi, njoo, uko wapi kaburi? Kufikisha miaka mingi ni mapambano, ni mapigano. Wengi wanavuta kwa hiari yao wenyewe kabisa, nawaambia wanavuta. Wengine wamejiweka kwenye kutubutubu, anatenda dhambi, anajiungamisha yeye mwenyewe, anatenda dhambi, anajiungamisha. Huyu anavuta kufa, anavuta kaburi, anavuta kaburi, anaivuta kabisa, anavuta. Hata mashetani yanakuja kuwasaidia. Hasa mashetani yakija yanawasaidia ili kuwapandikiza ile kiu, sasa mweze kusogea mbele kabisa. Ndio mnashangaa, niliwaambia muda fulani hapa, unashangaa mtu ameokoka anatamani pombe, pombe, pombe. Kuna pombe zingine wanachanganya mpaka na kinyesi, niwaambiage. Kinyesi, walevi wanapata tabu, wanakunywa uchafu wa kila aina. Hakuna kitu kichafu kama pombe, kama pombe. Pombe ni chafu, kusema kweli. Pombe ni chafu. Pombe ni mbaya. Ndio maana haribu akili. Pombe ni mbaya. Bwana asifiwe jamani. Na kunywa pombe, muombage Mungu akusaidie. Mazingira machafu, wauza pombe ni wachafu, wana tabia chafu, zimejaa mauti kabisa, nawaambia. Bwana asifiwe. Mnaelewa jamani? Mnaelewa jamani? Jafu, sumu ya pombe ni mbaya. Hasa pombe, ile sumu ya pombe ikishamshika mtu inaharibu hata wengine, hata kula hapendi kula, hapendi kula sana, anakuwa anakula kidogo. Jamani, wamama mliokuwa ambao mlikuwa mnashughulika na pombe, haya mambo inawezekana mnayajua. Alo, nani anajua hapendi kula? Alo, mnajua pombe? Wale ambao mliwahi kushughulika na pombe, haya mambo mnayajua. Wanaogopa kushuhudia. Wengine hapa walikuwa wanakunywaga pombe huko hapa hapa. Wapo. Ni mimi tu ndio nilikuwa sinywagi pombe. Mimi tu basi. Haleluya. Na nikombolewa mapema. Ni bahati, neema ya Bwana. Haleluya. Ni neema ya Mungu, sio mambo ya kujivunia, sio kiburi hapana, sio kwamba najivuna hapana. Ni Mungu alinisaidia, alinijalia kuokoka kabla sijaingia vilabu vya pombe. Kwa madisco, wale wacheza disco wanavuta kufa. Wacheza disco wote wanavuta, wanaivuta mauti. Haya madisco haya, disco mpaka saa 8 ya usiku, wanavuta mauti, wanavuta kabisa. Haleluya. Kuna mengine hapa sijasema, sijataja.
Sasa hivi nilivyosema, wengine mnaanza kutanuka kiakili. Inawezekana kuna mengine na nyinyi mnajua, ala, kuna lingine mchungaji hujataja. Lipi sijataja? La nyongeza na wewe. Nyosha mkono hivi. Kuna la nyongeza sijataja, yanayovuta mauti. Yanayovuta mauti. Watu wa Mungu. Yanayovuta mauti. Hizo kafara hizo, au wanaotoa kafara. Wanaanza kafara za ng'ombe, kafara za mbuzi, baadaye ni kafara za binadamu. Wanavuta mauti, wale wanavuta mauti, wanaleta mauti. Sasa aliyeokoka anakombolewa, anaondolewa kwenye mauti. Kuokoka ni kuondoa na mauti. Kama una tamaa ya pombe, pombe ikome kwa jina la Yesu. Kama ukitaka kuishi maisha marefu, pombe, laana ya pombe, laana ya tumbaku, laana ya sigara, laana ya bangi, tamaa ya wanawake, kuvuta mauti. Hey, watu wa Mungu, sema Mungu nisaidie. Sema Mungu saidie. Sema Mungu saidie. Inafanya mipango haipangiki. Wanaume wengi wanaharibika, vijana wanaharibika. Hivi mnasikia kuna panyarodi Ipogoro, panyarodi awa panyarodi wameshaisogeza mauti, wameshaivuta. Wakati wowote ni wakati wa kufa. Unashangaa pikipiki zimekuja, wameweka side mirror, vioo vya kutazama nyuma. Unapoendesha gari lazima pia unakuwa na side mirror, unaangalia nyuma. Wao wanavingoa. Unapokingoa kile, unangoa side mirror, yaani unavuta mauti, unaivuta mauti. Maana sasa huwezi kujua nyuma anayekuja amebana kiasi gani, huwezi kujua. Hey, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka, maisha marefu mmeandikiwa. Ukishaokoka unapewa maisha marefu. Hivi mimi hapa Mungu amenipa maisha. Huwa nawaambia, nasema hivi, ina maana tangu mlipookoka hamjawahi kuja kusema pole mchungaji na homa, hamjawahi. Sio maana yake? Sio maana yake? Ni Mungu amenilinda. Mama Nasoro upo lakini? Upo eh? Yani toka tunakutana hajai kuleta chupa ya chai mchungaji pole na hamna, ndio hivi hivi. Jamani, Mama Diki yuko wapi? Mama Diki yuko wapi? Ameshaenda zake. Ndio hivi hivi. Ndio hivi. Ni Mungu anayenilinda, ni Baba aliyeumba mbingu na nchi, ni Yesu Kristo anayeniponya. Ndio maana sasa nakazana, na heshimu ibada, na heshimu Yesu, na mheshimu Mungu kwa moyo wangu wote, na nitampenda maisha yangu yote, nitamwishia, sitamwacha. Amenibariki, amenipa maisha marefu mpaka hapa, ameniepusha ajali mbalimbali, ameniokoa Yesu. Hey, kuvuta mauti. Nimegundua, ala, kumbe walokole wengi wanavuta mauti, wavivu kwa mambo ya rohoni. Biblia hawana mpango nayo, wanapenda kuchati, wafanye mambo yao ya hovyo. Kuna wengine hata mkiachana wanavaa mavazi ya aibu, wanaivuta mauti, wanaivuta. Mimi niwaambie, kama mtanyenyekea na kumpenda Yesu vizuri, mtaona, nawaambia, mtaishi kwa amani, hakuna atakayewababaisha. Asiweko wa kutubabaisha. Naomba Mungu atujalie, asiweko wa kutubabaisha, asiweko wa kutubabaisha, asiweko. Tuombe, asiweko wa kutubabaisha, asiweko. Sema e Mungu nijalie, sema e Mungu nijalie, sema e Mungu nijalie, sema e Mungu nijalie. Sipendi kubabaishwa, sipendi kubabaishwa, sipendi kuhangaishwa na mashetani, sipendi kuhangaishwa na wachawi, sipendi kuhangaishwa na majini, sipendi kuhangaishwa na pombe, sipendi kuhangaishwa na makahaba. Sema sipendi, sema sipendi. Hey, hey, watu wa Mungu, watu wa Mungu, sipendi kusumbuliwa, sipendi kusumbuliwa, sipendi kusumbuliwa na mashetani, sipendi kusumbuliwa, sipendi, sipendi kusumbuliwa. Mungu nisaidie, sipendi kusumbuliwa na walevi, walevi, sipendi, sipendi kabisa, wala sipendi, sipendi.
Sipendi kabisa. Ilikuwa mwaka fulani haujapita muda mrefu, nilikuwa Dar es Salaam kule. Sasa nikawa nimelala kwenye gesti moja. Sasa jioni ile, maana ilifika kama saa 12, nikawa nimesharudi, niko pale gesti. Basi nasubiri muda uendelee, halafu saa za kulala basi zitafika. Nimekaa sasa pale nje, kulikuwa na mapambo pambo fulani. Nimekaa tu, nimegama kwenye kiti. Nilishangaa kalikuja kasichana fulani. Kakaja, kakasogea na kiti chake pale. Kale kasichana nafikiri ni kama form 2 hivi. Kakasema, kaka hujambo? Hujambo kaka? Mimi hapa Mimi ni kaka Mimi ni kaka Mimi ni kaka Kaka hujambo? Vipi nikuletee moja? Nikuletee moja kaka. Naona kama umepoa poa hivi. Hey! Nikasema kwa jina la Yesu, toka shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama kako form 2 hivi kale kasichana. Kaka vipi hujambo kaka? Wajionaje hali? Mimi hapa. Mimi ni kaka. Wewe. Hakana aibu. Roho ya mauti kameibeba. Kanatembea nayo. Huko kwenye magesi, kwenye mahoteli huko. Mahoteli ya kimataifa. Mahoteli mbalimbali. Watu wa Mungu. Wana wa Mungu. Mjiimarishe. Maisha marefu mjiimarishe. Asa chaguo lenu wenyewe. Chaguo lenu wenyewe. Chagueni wenyewe mtakayemtumikia. Maulegevu yenu myaache, mauzembe uzembe myaache. Baada ya kuokoka, imarisheni wokovu wenu, imarisheni, songeni mbele, ongezeni hatua, acheni kulegea. Neno la Mungu mliweke mbele, Yesu awe mbele. Haleluya, haleluya. Kuja ibadani ni mashindano, kushindania wokovu wetu, kushindania wokovu wetu, tunashindania kabisa. Toka Jumamosi Yesu yuko moyoni, unapanga ibada ya kesho utaifanyia mema, pamoja na sadaka zake, pamoja na kuiwahi, pamoja na kuihudhuria. Sio unapanga ibada kusafiri kwenda kusalimia ndugu zako. Wengine ibada napanga kwenda kusalimia ndugu zake. Ameenda wapi? Na si amekwenda Nyabula kusalimia ndugu zake. Jumapili, siku ya Bwana. Tuna Jumapili tunaadhimisha, ndio siku ambapo Yesu alifufuka. Wasabato wanatuuliza, wanasema kwa nini mnasali Jumapili? Mnasali Jumapili kwa sababu ndio siku aliyofufuka Yesu. Tunaadhimisha siku ambapo Yesu alifufuka, tunaadhimisha. Siku ya ushindi wetu, ndio siku ya ushindi. Maana Yesu kama singefufuka ingekuwa basi kwa tumeferi. Haleluya. Wasichana wetu changamkeni, wasichana wetu, wasichana wetu tufuateni baba zenu. Vijana wetu changamkeni, tufuateni baba zenu. Kama mnataka maisha mema, kama mnataka maisha marefu, tufuateni baba zenu. Baba zenu tumewatangulia, baba zenu tumewatangulia. Mimi ni baba yenu, nimewatangulia. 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 Msipotaka kunifuata mmeshindwa. Simama juu sasa. Hey! Simama juu sasa. Kuivuta mauti. Kazi baada ya kuokoka. Unashangaa kuna watu wameokoka wanaivuta mauti. Ndio wanaume sasa wanakufa kila mara ukienda, wanaume wachache, wanaume wanakuwa wachache. Wao ni mahodari wa kuivuta mauti. Wanaume ni mahodari, wanapambana na vyakula wanavyokula vya hovyo. Wanapenda chips mayai, hawapendi mchicha. Wanaume hawataki. Basi anafikiri chips mayai, basi ndio wanapambilizia pale juu, wanachora mpaka na picha, bandika hapo hapo kwenye chips mayai. Unaona wanaume wengi kucheza karata, michezo ya hovyo hovyo haina maana, mipango mibaya.
Wako wanaume hawana mipango mizuri kabisa, hapangi chochote, mwaka unaisha hajapanga chochote, anaivuta mauti. Maana mwisho utataka kupanga, haitawezekana, haiwezekani. Mipango, tunaombea mipango yetu. Maana kuna wakati mkipanga mipango haitapangika, maana mauti imeshaivuta, imeshakaribia, haitapangika, haiwezi kupangika, haiwezi kupangika, haiwezi kupangika. Mkae kidogo. Kuna mzee mmoja wa kanisa ambaye alikufa akiwa kichaa, mzee wa makanisa ya kuokoka, siwezi kumtaja jina lake. Alikuwa akiwa kichaa, alikuwa na cheo kikubwa cha ajabu huyo baba huyo, cheo cha kitaifa cha ajabu. Kaanza maisha, anaponda maisha. Wengine akishapata pesa nyingi anaponda pesa, sadaka anatoa ya uongo na kweli, lakini anaponda maisha, starehe. Akaanza kuponda starehe. Umefika wakati wa kustaafu, hajajenga nyumba bado. Sasa muda wa kustaafu umefika, kabla hakujafika vizuri, akaambiwa kazi imeisha. Kazi kaisha ghafla. Sasa akachanganyikiwa. Tai ilikuwa haiondokagi, na akitembea barabarani lazima ni mtu aliyeshiba, huku kashiba na huku kashiba. Kuna watu aliyeshiba ndugu, sio mchezo. Hey, haleluya. Sio kama nyinyi hapa. Hey, haleluya. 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 Kuna majitu yaliyoshiba na sura ukiliangalia, sura aliyeshiba limeshiba jamaa lile. Ghafla kazi imeisha. Namna kustaafu imekaribia. Je, ataweza kufanya kibarua cha kuchimba msingi? Hawezi. Mwanamke alioa mwanamke mrembo mwenye mdomo mwekundu, mdomo mwekundu. Kasichana kana mdomo mwekundu. Na kana paka usiku na mchana ubakie mwekundu. Kuna visichana vinapenda mdomo mwekundu. Huo mdomo mwekundu anayekushauri ni shetani. Wengine hela mfukoni hana, ni mdomo tu mwekundu. Yaani kuna mambo jamani, duniani kuna mambo jamani. Yaani hela hana ila mdomo. Sasa mambo gani? Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Basi. Sasa yule baba kufanya kibarua hawezi. Aenda aume kibarua cha kujenga mafundi ataweza? Mtu ambaye alikuwa mkurugenzi akawa hawezi. Mwanamke alipoona ile pesa nyumbani hakuna pesa, akaamua kuondoka, akakimbia. Akakimbia. Alikuwa ni mtu aliyeokoka yule baba, na mwanamke alikuwa, wote walikuwa wameokoka. Maisha yakageuka. Hawakujipanga vizuri, hawakupanga vizuri. Yalipogeuka hata yule baba yule, yani kanisani akawa anashindwa kuja. Kuipata sabuni ni shida. Mafuta ya kupaka ni shida. Utamwambia nani? Na ulikuwa mkurugenzi, mtu mkubwa wa taifa, utamwomba nani? Yakaanza kumsumbua. Baadaye akaanza kwamba ina maana Mungu ameniacha. Akaanza kuvaa viraka. Yule baba alianza kulaani kwamba sijui kama Mungu yupo. Na amekufa akiwa amechanganywa kichaa kabisa. Amekufa kichaa. Aliyekuwa mzee wa kanisa amekufa tena mapema, kichaa kabisa. Yana amechanganyikiwa, anakula uchafu wake. Tena alikuwa mzee wa miaka mingi, mtu maarufu, alifanya mambo mazuri baba huyo huko nyuma. Alifanya mambo mazuri ya ajabu, kusaidia kujenga makanisa, kusaidia michango, mkutano wa injili anasaidia. Mimi niwaambiaje, hey, amekufa vibaya baba huyo. Kufa vibaya, hakupanga maisha. Hivi mimi hapa kama mnavyoona ni mchungaji, inabidi kupanga maisha. Hivi uchungaji ukishaisha na kuja ukaa viti vya nyuma kujiunga na kwaya, sio nitajiunga na IGS, sielewi. IGS mko wapi? Mpo? Mnasemaje jamani? Wameshanikaribisha. Bwana, sio kwaya ya Mlimani. Ina maana uchungaji ukishamalizika lazima hivi nijipange kuyaombea, naombea maisha yangu. Sababu yake ni hii, usije ukafikiri washirika watakusaidia. Hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Hawata. Wala hawata. Utabeba msalaba wako. Halo, umenisikia? We, utabeba msalaba wako.
Lazima kuomba. Hivi kuna wakati naombea, nasema Mungu niangalie miaka ya mbele, naiombea miaka 10 ya mbele, naiombea miaka 20 ya mbele, naiombea miaka ya mbele. Bwana asifiwe. Naombea miaka ya mbele pia naiombea. Simama juu sasa. Hey, kuivuta mauti. Unashangaa mtu ameokoka anaivuta mauti, anavuta, anakuwa na tamaa za mambo mabaya, anavuta kufa. Anavuta kufa kiroho na kimwili, anavuta kufa. Anashangaa. Wasiopenda kutoa sadaka, hamtapata baraka toka kwa Mungu, hamtapata. Hamwezi kupata. Maana imeandikwa, leteni zaka kamili ghalani. Amesema tabariki ghala zenu, hamtapata baraka toka kwa Mungu, hamtapata. Na kwa sababu hiyo mnavuta kufa. Mnavuta kufa. Mtolee Mungu sadaka zenu, mwabuduni Mungu wenu kwa moyo safi. Wana Mungu, kuvuta kufa. Nimetafakaza Mungu wangu, naomba Mungu nisaidie. Sitaki kuvuta kifo. Sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki. Kama una mambo machafu nenda kalete, tuchome moto. Choma moto. Tuchome moto. Hasa mwaka fulani mtu mmoja aliokoka alikuwa mchawi. Tukamwambia nasikia wachawi wanaruka kwenye vipembe. Tunaomba kwa vile ulikuwa mchawi ukalete kipembe. Kipembe kile mlivyokuwa mnaruka uelekeze kipembe ndio hiki. Kabla hatujaruka huwa tunakaga hivi. Hawaletagi. Kwani hawaleti? Hivi hata hapa kama kuna watu walikuwa wachawi, je, hamwezi mkatuelekeza kipembe kiko hivi? Huyu kipembe haelewi. Unajua sisi watu wa kule Mwanza kule natumia fisi. Fisi. Kuna mtu alikuwa na fisi 20 na wote wana namba. Number 1, fisi number 2, number 4, fisi number 10. Mambo hayo. Fisi. Huku watu wa Iringa wanaruka.